Ndani ya Serebuka mchana wa leo, kama unataka mume wako akupende, mfanyie mambo matatu. Hakikisha ya kwamba jambo la kwanza, mwanamume wako anasikia na masikio yake mambo mazuri kutoka kwako. Yaani make sure kitu ambacho unamwambia mume wako ni kitu kizuri ambacho kitamfurahisha. Hata kama kuna jambo amekukosea, lakini akitoka kazini, hakikisha unamwambia vitu vizuri. Unamwambia yani ya kwamba mume wangu, nimekumisi ulipokuwa hauko mchana wa leo, ulipokuwa kazini nimekumisi sana mume wangu. Siku yako imekuwaje? Je, kumeendaje kazini? Mambo yamekuwaje? Jamani mume wangu, mimi nakupenda. Isiwe ile nakupenda iliisha siku ya harusi. Jambo la pili nimekuambia, hakikisha ulimi wake unapata ladha nzuri. Unapika chakula kitamu cha kwamba kila hatamani chakula cha mama ntilie wala hatamani chakula cha mwanamke yoyote nje. Mbali na wewe, mpaka akiwa kazini anasema jamani, leo lunch mmepika nini kazini? Kama ni ofisi ambazo zinapikwa chakula, anaambiwa jamani, sisi leo tumepika, kunapikwa wali maharagwe. Anasema hakuna mtu ambaye anajua kupika.